Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Inasemekana wanandoa wengi maisha ambayo walikuwa wanaishi wakati wa uchumba, wakishaingia kwenye ndoa huwa wanasahau kabisa. Mfano mdogo, nyinyi mmekulia Dar es Salaam, mmesoma hapa hapa mjini kabisa, mlikuwa mnaenda sehemu za burudani hapa na pale, bila shaka ilikuwa hivyo.
Ndio.
Inasemekana mkishaanza kuwa na familia tu, masuala ya burudani na nini na nini yote yanaisha, mnaanza kuzeeka kwenye ndoa.
Hiyo mimi naweza nikasema ni kweli na ni mojawapo ya changamoto ambayo tunakutana nayo.
Mm.
Hiyo changamoto inatokea nafikiri kwenye familia au katika maisha yoyote ya ndoa, kwamba mama mara nyingi kwamba akishapata watoto anachowaza pale ni watoto wake na maisha ya familia ndani, na okay, huduma zinapatikana ndani.
Mm.
Yani hiyo ndio itakuwa hofu kubwa kwamba watoto hela ya ada ipo ya kusoma, chakula wanapata, je, ulinzi unapatikana, afya iko salama.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinakuwa kama priority kubwa kwa mama.
Mm.
Kwa hiyo baba sisi huwa tunaumia kidogo hapo. Nafikiri hata mama anaweza akasema. Kwa hiyo saa nyingine anachoangalia huyu baba yupo, ukiwa haupo utatafutwa.
Mm. Eh.
Lakini akikuona huko ndani, basi mama ana amani.
Mm.
Cha muhimu tu uwepo.
Uwepo.
Lakini sasa akija hapa ametoka na yeye kazini, ametoka kwenye shughuli za kanisa, akute haupo, alafu hujampa taarifa, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo inabidi utoe taarifa kwamba labda nachelewa kutoka kazini, nina kikao fulani, labda napitia sehemu fulani. Kwa hiyo cha muhimu ni mawasiliano yawe vizuri. Kwa hiyo changamoto zipo kama unavyosema, na inabidi sasa sisi kuchukuliana hivyo kwamba hii changamoto kwa pamoja mnakubaliana tunaenda nayo vipi. Lakini kweli mambo ya viwanja bilikanazi vinakuwa vinapotea.
Mm.
Ndio hivyo.
Mhm. Ehe, Darusi.
Ya, ni kweli kwa sababu yani vipaumbele vinabadilika.
Mm. Mm.
Huwezi tena ukaanza kusema saa hizi toke twende nikajirushe ile tulikuwa tunajirusha mpaka asubuhi, hiyo tena haiwezekani.
Mm.
Na nyumbani kuna watoto. Mara nyingi mnaweza mkatoka out, hata kama mtatoka nyi wawili, mnaweza mkatoka out mkaenda mahali, lakini mkarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Mkarudi hata kama ni saa 6, hiyo ni sawa. Lakini ile kusema ya kama vijana mnarudi asubuhi ndio mnaingia kulala, mara nyingi kwa sasa hivi inakuwa ngumu kwa sababu pia mna majukumu ya kazi, mna majukumu ya familia, ya kikanisa.
Mm.
Huwezi ukawa unalala, unacheza hadi asubuhi alafu kurudi nyumbani, ni nani ataendelea kuhudumia huko nyumbani? Kwa hiyo ni kweli yale mambo uliokuwa unayafanya kwenye ujana ya kwenda viwanja na kukaa hadi asubuhi yanapungua.
Mhm.
Yanapungua sana.
Mnawaambia nini vijana ambao wameshang'amua kwamba ukiingia kwenye ndoa kuna baadhi ya vitu ndio kama umeagana navyo kabisa, na sasa hivi wanasema kwamba acha kwanza tule maisha, ndoa itakuja baadaye?
Mi labda niseme kwamba maisha ni leo, sio kesho.
Mm.
Ni vizuri kufanya vile vinavyohitajika sasa hivi, kuvifanya sasa hivi. Cha kwanza, vijana wengi unakuta hawajihusishi sana na shughuli za kanisani, mpaka tunaogopa kwamba huko tunakoelekea zeni kanisa litabaki na wazee, vijana hawapo.
Mm.
Kwa sababu unakuta sehemu nyingi za starehe vijana wako mpaka asubuhi na zimejaa.
Mm. Mm.
Jumapili, Jumamosi zile jogging ambazo ni muda ule ambao aidha unatakiwa watu wawe jumuiya, Jumapili watu wanatakiwa wawe kanisani, watu wako kwenye misururu.
Mm. Kanisani. Mm.
Kwa hiyo haya maisha yanayobadilika niweze kusema kwamba ni hatari kwa vijana. Wanatakiwa wajitambue kwamba mtumikie Mungu mapema, wajibika mapema, kubeba zile majukumu tuyabebe mapema kuanzia ya familia, tuwajibike nayo mapema, kama ni kujenga, kwa sababu hizi hela unazozipata sasa hivi unakuta wanajiona wana pesa ya kunywa kila siku au kustarehe kila siku, kesho hazipo.
Mm. Mm.
Kesho hazipo. Ni muda ambao wautumie vizuri, wakimshirikisha Mungu, wawajibike vizuri, waanze kujenga familia zao mapema. Hiyo ndio ushauri wangu kwa vijana.
Mm. Asante sana.
Nikiwarejesha nyuma kidogo, nyinyi wote wawili ni wafanyakazi kama ambavyo uligusia awali. Wote mmeajiriwa, mpo kazini, lakini pia wote wawili mnashika nyadhifa mbalimbali katika kanisa. Pia nyinyi ni mna familia, mna watoto watatu, mnalea na huenda hata kuna wengine ambao mnawasaidia kuwashika mkono hapa na pale. Mnawezaje kumudu mambo yote hayo kwa wakati mmoja?
Ni neema ya Mungu Ni neema ya Mungu, lakini kujituma na kumkabidhi Mungu kwa kila kitu. Naweza nikasema hicho ndo kinasaidia, kwa sababu nikiangalia mimi jimboni, tunaandaa warsha sasa hivi ya walei, ambao ni katibu kwenye hiyo kamati kwa jimbo, na nikiangalia Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo ni mweka hazina kwa ngazi ya jimbo.
Mm.
Nikiangalia Radio Maria, marafiki wa Radio Maria ni mwenyekiti kwa jimbo, na kanisani ni ministrant natumikia bado, na bado ni mwenyekiti wa moyo kwa parokia, lakini ni mwenyekiti wa kanda na ni mwenyekiti wa jumuiya.
Mm.
Lakini hata mtaani huku Tabata kuna chama cha Wahaya, tuko familia 100, kinaitwa Ujirani Mwema Social Club, ni mwenyekiti, kina miaka kama 30 sasa hivi. Nilianzia mweka hazina msaidizi, mweka hazina, then makamu mwenyekiti, sasa hivi ni mwenyekiti. Na vile vile kuna chama kingine cha vijana tuliokulia Tabata miaka 80 90, ambacho tuko kama familia 50 na chenyewe ni mwenyekiti.
Mm.
Kwa hiyo ukichanganya familia, nikichanganya na kazi zangu za ofisini, naweza nikasema ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu kuna vikao vingi vya kamati, vya sekretarieti, lakini bado uiangalie familia, bado uangalie zile kazi za mikono mnazofanya, mashamba, na kuona kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Mm. Mm.
Msingi mkubwa ukimtumikia Mungu kama ambavyo Mungu naye anabariki na anafanya vya kwako, unakuta vinakwenda vizuri, na ule utayari kuwa mwepesi na kujituma, kuwa mwadilifu na mnyenyekevu pale ambapo inastahili. Mimi nafikiri hiyo ndo imekuwa nguzo kubwa sana. Na saa nyingine tunakuwa wazembe, tunasema nimechoka nimechoka, lakini kumbe mwili ni saikolojia. Yaani ukiuweka mwili kwamba ninaweza na niko tayari, utaamka utaweza.
Mm.
Sasa kama unatakiwa kutumikia misa ya asubuhi, wewe usienda kukaa klabu mpaka usiku.
Mm.
Ukienda kukaa klabu utaenda basi kanisani, iza umechoka, unalala usingizi na unanuka pombe ambayo sio nzuri kwa liturujia.
Mm.
Kwa hiyo kuna maisha fulani unabadilika, unajiweka katika hayo mazingira, unamkabidhi Mungu.
Mhm.
Je, mwenzangu?
Yeah. Na mimi kama alivyosema mwenzangu ni kiongozi kwenye ngazi ya jumuiya, kama mweka hazina na mwenyekiti wa WAWATA kwenye jumuiya.
Mm.
Kwenye kanda pia ni katibu wa WAWATA na parokiani ni mwenyekiti wa kata parokia. Kwa hiyo majukumu ni mengi, lakini kwa uwezo wa Mungu ndio maana yanawezekana. Na muda wote unajaribu kubalansi, muda wa kazini unafanya kazi, unatoka muda unaostahili ili uje ufanye mambo mengine na utume uendelee na mambo ya familia yaendelee. Kwa hiyo ni jinsi ya kupangilia vitu vyako, lakini sio kwamba vinashindikana.
Mm.
Ukiamua vinawezekana kabisa. Kwa sababu mambo mengine ya kijamii yanapata muda, kwa nini haya ya kimungu ndio iwe haiwezekani? Lakini kwa kweli kwa uwezo wa Mungu, Mungu mwenyewe ndio atakupa muda na utaona vyote unavifanya, na hata huwezi kuamini kwamba hivi nimewezaje kufanya vyote hivi.
Mm.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mungu vyote vinawezekana kabisa.
Mhm. Hongereni sana.
Asante.
Tunamshukuru Mungu.
Nikisalia kwako, miaka ya nyuma kulikuwa kuna taswira ama picha kwamba wababa wengi ndo walikuwa wanafanya kazi na wamama wengi walikuwa wako nyumbani wanalea familia. Kwa baadhi ya familia unakuta baba na mama ndio walikuwa wanakwenda kazini, lakini wengi kwa Tanzania yetu ilikuwa baba ndiye alikuwa mfanyakazi na mama alikuwa anatazama familia. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Baba sasa hivi ni mfanyakazi, mama ni mfanyakazi, ama baba ni mfanyabiashara, mama naye ni mfanyabiashara. Unafikiri hii imepunguza ama imechangia kwa kiasi fulani malezi kwa watoto kupungua?
Inawezekana, lakini pia inategemea sasa Mzazi baada ya majukumu yako huku nyumbani unafanya nini na watoto wako?
Mm. Mm.
Maana inawezekana ukawa unaenda unafanya kazi zako kama ni mama, muda wa kazi ukiisha unarudi nyumbani na familia yako na unakaa nao unawalea, kama ni kuwasaidia homework, kama ni maandalizi ya chakula unayafanya. Japokuwa hayawezi kuwa yale ya kutwa nzima kwamba kama mchana haupo, huwezi kusema utaandaa. Lakini kwa kupunguza inaweza ikapunguza, lakini haisababishi kwamba kazi ya ulezi ikaondoka kabisa.
Mm.
Kwa sababu ni wewe mwenyewe tu kujipangilia, muda huu nikimaliza niende nyumbani kwa watoto. Ukakae na familia au kaangalie familia, mkaiandae nyumba. Ya kwa hivyo vyote vinawezekana. Ni wewe mwenyewe unapangilia, je, baada ya kazi zako unaenda kufanya nini baada ya hapo?
Mm.
Ukienda sehemu nyingine ina maana huku nyumbani kutabaki hakuna mtu wa kufanya shughuli nyingine, au ndio hivyo atabaki msichana labda mdada ndo anayefanya. Lakini hata weekend unaweza ukapangilia kwamba basi weekend mimi ndio nitakuwa nawajibika kwenye shughuli hizi na hizi. Kwa hiyo bado muda kwa wamama kuhudumia familia upo. Inategemea tu mwenyewe amejipangiliaje.
Mm. Miaka sasa hivi kumekuwa kuna niseme kusemwa kwa wababa. Ni labda naweza nikatumia neno hilo kwamba wababa sasa hivi wamekuwa wakisemwa sana kwamba hawajihusishi sana na familia, hasa malezi ya watoto wao. Wamefocus zaidi katika kutafuta pesa, kuwasomesha watoto, kuwatafutia kula na kulala, lakini kwenye malezi hawajihusishi sana. Wewe kama mama mwenye watoto watatu, hili unalizungumziaje?
Ya, kwa upande wangu mimi hilo sijaliona kwa mwenzangu, ila inawezekana kabisa hicho kinachosemwa kwamba kuna baadhi ya wababa ambao labda wako bize kwenye kutafuta hela, labda anaondoka asubuhi anarudi watoto wamelala, anaondoka watoto hawajaamka.
Mm, mm, mm,
Kweli wako bize, wanaume wa hivyo kweli wapo.
mm,
Lakini namshukuru Mungu kwa mwenzangu, yeye anaweza kupangilia muda wa kufanya kazi na muda wa kurudi nyumbani akakaa na familia, then mkasali pamoja mkaagana. Kwa ni kweli kwenye baadhi ya familia hicho anachosema kipo. Kuna wababa hawana muda huo, na inawezekana mwingine anatoka kazini mapema, labda anapitia sehemu ya kiburudisho, anachelewa kurudi.
mm.
Kwa hiyo kuna familia ambazo zinakutana na hayo kweli.
Nikirejea kwako sasa,
Ndio, karibu.
wewe unalizungumziaje swala la wababa na malezi ya watoto, na unaweza kutushirikisha wewe una play part gani katika familia yako?
Kwenye malezi baba na watoto,
Mm,
ni kwanza we baba mwenyewe uonekane unaishi vipi.
mm,
Kwa sababu unajua hii swala la kuwaambia watoto fanya hivi au ishi hivi, lakini hawakuoni wewe unaishi hivyo, kidogo inaleta changamoto.
mm,
Kwa hiyo sisi toka watoto wanazaliwa wanatuona maisha yetu, na vile vile wanaona tunavyoishi hapa nyumbani, na vile vile tumeweka utamaduni mzuri kwamba wa kusali pamoja nyumbani kama familia.
mm,
Hapa hapa kwenye sebule yetu hii tunatumia ni sehemu ya kusali.
mm,
Ndio maana unaona ni kale kadogo hapo.
mm,
Kwa hiyo tunakatumia kwa hilo, lakini tukienda chumbani na kama kuna vitu vya msingi ambavyo ni vya kuwaongoza watoto tunaongea nao, hatufichi, tunaongea nao wazi, lakini na kuwaelekeza kwa vitendo.
mm,
Maisha ya kwenda jumuiya, maisha ya kwenda kanisani. Haiwezekani mtoto akalala tu Jumapili nikamwangalia tu hajaenda kanisani, lazima kuwe na sababu maalum.
mm.
Hata kwenda jumuiya huwa tunaamshana mapema kwamba watoto wajiandae wawahi jumuiya, na ukifika jumuiya hata kama wewe ni kiongozi unaangalia, je, wote wamefika? Isiye kama mwingine mmeenda wewe umetangulia, mwingine amelala kona ameendelea kujifunika kwenye shuka. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunakaa tunaongea nao kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo nafikiri inasaidia.
Nikirejea upande wako, wewe unazungumziaje swala hili la wababa kushiriki katika malezi ya watoto katika familia?
Mimi Fred naona kwamba wababa tunawajibika kwa sababu kwa mfano sala ya familia ya pamoja kwenye nyumba ni jukumu la baba kuwakusanya wanafamilia na kuhakikisha mmesali pamoja, na baada ya hapo basi Kama kuna lolote la msingi kwenye familia mnalijadili kwa pamoja.
Mm, mm, Mm.
Kwa hiyo linakuwa kama linaiweka familia yote pamoja. Lakini vitu vingine vya malezi ya watoto unakuta tunashirikishana na mama kusudi tusiwe na mawazo tofauti. Kusudi kwanza sisi tuwe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Kwa sababu naweza nikamwambia mtoto kitu, kumbe mama yeye ana wazo tofauti. Kwa hiyo ile nayo inaanza kuleta mchanganyiko kwenye malezi ya watoto, kwamba baba anasema hiki, mama anasema kile. Kwa hiyo inaanza kutugawa kwamba baba ananichukia, mama ndo ananipenda.
Mm. Mm.
Au mama ananipenda, baba ananichukia. Kwa hiyo inaleta mchanganyiko. Lakini kingine, watoto wanatuangalia na sisi maisha yetu halisi yakoje. Unapomtwika mzigo anaona, je, baba yeye anapita huko jumuiya anakwenda?
Mm.
Kama ni kanisani anakwenda, kama ni kufanya usafi anakwenda, ibada anashiriki. Lakini watoto wanapoona vyote hivyo mnashiriki kwa pamoja, inakuwa inasaidia kwenye malezi. Wengi huwa wanajiona wako bize, hawana huo muda, au wanasema hili ni la mama, Lakini mimi nasema hili ni la kwetu sote kama wanafamilia, na huo muda upo. Wewe kama una watu wa kwenda kuonana nao, tunajua kwamba kuna kwenda kuonana na marafiki na nini, kwanza rudi nyumbani, wajue kwamba umetoka kazini salama.
Mm.
Kaa na familia, kuna vile vya msingi ufanye na familia, na pamoja na kusali, pamoja na nini, na kuweka mazingira sawa nyumbani. Kama kuna maagizo kutoka mashuleni watoto au kitu chochote unakiweka sawa, bado unaweza ukatoka, lakini at least unaacha familia imesha kaa vizuri.
Mm.
Ndio.
Swali hili sio la msingi sana.
Ndio.
Mara mwisho mlivyokuwa kwenye gari kwa pamoja, mnakumbuka mlikuwa mnazungumzia nini?
Mara ya mwisho tulivyokuwa kwenye gari kwa pamoja, ni leo tu.
Kuwa kwenye gari moja. Ndio. Mm.
Uzuri ni leo tu nakumbuka sababu tulikuwa tunataniana.
Mm.
Mimi gari nayoiendesha ile ni Fortuner.
Mm.
Nafikiri ni gari ambayo nimekuwa nayo zaidi ya miaka 10. Sasa mama alikuwa ananiambia hii gari yako sasa unatakiwa uibadilishe.
Mm.
Mimi nikasema hii gari siibadilishi mpaka watoto wamalize shule kwa sababu bado nzima. Kwa hiyo ndio ambayo tumeongea leo asubuhi, kwa sababu mimi niliamka mapema nikakimbia kanisani kwanza kumpeleka mtoto wetu wa mwisho Face kwenye mafundisho yake ya kipaimara, then nikawa najaribu kuwahi jumuiya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana nikaenda na gari moja kwa moja. Kwa wakati tunatoka jumuiya basi tumeongozana pamoja na mama kurudi nyumbani.
Mhm.
Kwa kawaida huwa tunaenda kwa miguu.
Mm.
Ila kwa sababu ya hilo tukio la kwenda kanisani kumkimbiza mtoto awai mafundisho, na muda huo huo ni wahi jumuiya nikiwa kama ni mwenyekiti wa jumuiya.
Mm. Hongereni.
Asante.
Asante.
Niliuliza hili swali sehemu moja, lilichukua kama sekunde kadhaa, kuna ukimya, sababu walikuwa hawakumbuki mara mwisho lini wapo kwenye gari moja na hawakumbuki walizungumza nini.
Ni kweli mara nyingi unakuta tunajikuta kila mtu anatumia usafiri wake kutokana na majukumu ya hayafanani.
Mm. Ndio.
Mama yuko kwa kwata na wako bize sana kwenye utume wa kwaya, na mimi niko Moyo Mtakatifu wa Yesu na mambo mengine ya jimboni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ratiba zetu zinapishana.
Zinapishana. Mm.
Mimi maisha yangu ya kazini na yeye maisha yake ya kazini. Kwa hiyo unakuta ni ratiba zinapishana. Lakini uzuri umeuliza swali na leo tulikuwa wote pamoja asubuhi kwenye gari moja.
Mhm.
Nashukuru. Ndio.
Sasa ni miaka 19 ya ndoa.
Ndio.
Kama sikosei 2003 ndio mmefunga ndoa na mmebarikiwa kuwa na watoto watatu.
Ndio. Ndio.
Miaka yote hiyo ambayo mmekaa kwenye ndoa, tukijumlisha na uchumba 13, mmewezaje kumudu na kupangilia vizuri masuala mazima ya uzazi? Kuna changamoto kubwa sasa hivi kwenye mpango mzima wa uzazi katika familia nyingi, na tunafahamu kanisa namna ambavyo linaelekeza njia za uzazi kwa kanisa.
Ndio. Ndio.
Nyinyi hili mmeliwezaje na mnaweza kuwashauri vipi wale ambao wanawatazama?
Mimi naweza nikaanza kuongea kwamba toka mwanzo tulijitahidi kwanza kujifunza njia ambayo ni salama na ambayo inashauriwa na hata na kanisa, kuutambua mzunguko ukoje.
Mm. Mm.
Kwa sababu katika ule mzunguko ukichukulia kwa ile wastani wa mtu ambaye anatumia siku 30 mpaka aje aone siku zake, unajua kabisa kuna siku hizi zinakuwa hivyo, kuna siku hizi zinakuwa salama, kuna siku hizi zinakuwa hatari.
Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu, hiyo ndo njia ambayo tumeitumia. Hatujawahi kutumia Dawa kwa ajili ya kusema kwamba natumia dawa au kuweka wanaita kuna
Mm. Vitu nini?
vidhibiti, si vijiti, hatujawahi kutumia hiyo njia.
Mm.
Kwa hiyo tumependa zaidi kutumia njia ambayo ni halali. Yaani siku ambazo sio navumilia, ingawa saa nyingine inakuwa changamoto kweli, lakini yani ndio hivyo tunakumbushana kwamba bwana, hii tukifanya vibaya inaweza ikaleta changamoto.
Mm.
Basi ni ile unyenyekevu na kukubaliana na hilo na kuangalia ni jinsi gani basi mnasaidiana bila kuleta madhara yoyote. Lakini hiyo ya kutumia vidhibiti mimba, kumeza dawa, ni vitu ambavyo sikumbuki kwenye hii familia hatujawahi kuvifanya.
Mm.
Yes, nashukuru Mungu kwa hilo.
Na mna mhm.
Na hiyo inategemeana sana na upande wa baba kuweza kuziheshimu au kuzielewa zile siku za hatari.
Mm. Mm.
Ya, na kuwa wavumilivu katika kipindi hiko. Nadhani wengi hiyo ndio inawashinda. Unakuta labda mtu kashakuja na pombe zake, kwa hiyo ukianza kuangalia kumueleza habari ya hichi kipindi ni sio salama, hakuelewi.
Mm.
Kwa hiyo wababa nao wana play part kubwa katika kumsaidia mama asihitaji kutumia hizo vidhibiti au vidonge au sindano.
Mm.
Kwa kweli upande wa mwanaume akiwa ni mwelewa, wala haina shida kusema unahitaji kutumia vidonge.
Kwa hiyo labda kwa kuongezea Fred, kwa sababu wewe baba ukirudi umeshakunywa, unataka tu upewe huduma na hutaki kusikiliza, na pombe tayari imeshakujaa, wewe kinachofuatia ni ubakaji.
Mm. Mm. Kaa kichwani.
Na yeye atashindwa, na inawezekana utatumia nguvu.
Mm.
Inawezekana siku ni mbaya.
Mm.
Na mama anajua madhara yake ni nini. Unakuta unamuingiza kwenye hayo madhambi kwamba sasa inabidi atumie dawa, aweke hivyo kwa ajili sababu ya nature ya mwanaume aliye naye.
Mm. Mm.
Kwa sababu na yeye anajaribu kumheshimu na kuwa mnyenyekevu, ni ndoa yangu, ndio mume wangu huyu, sasa nafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo inabidi yeye atafute njia mbadala kusudi wewe akuridhishe, sababu anajua asipofanya hivyo nayo ni madhara, ndoa haitakuwa ndoa tena, unampa mateso mwenzio.
Mm.
Kwa hiyo na sisi wanaume inabidi tujitambue katika hilo kwamba hili ni la kwetu sote, tunaangalia ni jinsi gani ya kuweza kushirikiana na mwenzako kuweza kuliepuka hilo.
Mhm.
Ndio.
Hongereni sana.
Tunamshukuru Mungu.
Nirejee kwako dada Rose. Najua kwenye safari ya ndoa kuna changamoto nyingi ambazo wanandoa huwa wanakutana nazo. Wewe ni magumu yapi ambayo ulikutana nayo na yalikutikisa katika ndoa?
Najaribu kufikiria, umeulizwa wewe. Hili swali la kwako. Hili ni swali la kwako.
Magumu kama magumu hasa.
Mm. Hayakuwepo. Maana sio wote wanakutana na magumu ambayo yanawatikisa.
Labda inawezekana ni magumu lakini nimeyaweza kuyadhibiti. Kwa hiyo kusema kwamba limekutikisa kiasi kwamba kutaka labda kuondoka, hiyo hapana.
Mm. Mm.
Au kurudi, maana mimi toka niolewe sijawahi kurudi kwa wazazi wangu kusema eti sijui huku tumefanya nini mpaka nimerudi kwetu. Hiyo haijawahi kutokea.
Mm.
Au sijui kwenda kwa wakwe, hiyo haijawahi kutokea.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama yapo ni ya kawaida na niliyaweza
Umepambana nayo.
kwa hiyo sio magumu.
Alafu labda Fred anaanzaje yeye kurudi kwao? Si ni bora mimi nitoke afu nimwachie nyumba na watoto. Kwa nini yeye akarudi kwao? Namshukuru Mungu ila haijawahi kufika hapo kwamba nasema sasa toka ndani ya nyumba au lala nje au nenda kwenu, hiyo haijawahi kufika.
Mm.
Mimi nafikiri tunabanana humu humu, tunasema tutabanana humu humu, basi tunabanana humu humu.
Mm.
Ndio.
Haya, nirejee kwako sasa.
Ndio.
Inasemekana miaka ya nyuma ulikulaga sumu. Hili lilileta picha gani katika familia?
Ndio. Labda niseme kwamba sio kwamba nilikula, ila niliwekewa sumu nafikiri.
Mm. Mm.
Ndio, na ilikuwa ni changamoto kwa sababu ilipelekea kufanyiwa operation ya ghafla, nasema ni emergency, lakini na kabla ya operation nimepitia matibabu mengi na Naweza nikasema Mungu aliamua kuniponya.
Mm. Mm.
Aliamua kuniponya na inawezekana Mungu alitaka kuniweka karibu zaidi. Unajua kila mtu anaitwa kwa staili yake.
Mm.
Naweza nikasema hiyo. Kwa hiyo basi nilifanyiwa operation, ni sehemu kubwa kuanzia kwenye kifua kwa chini mpaka chini kabisa ya kitovu na kuvalia mkanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niweza kuvaa suspender nafikiri kwa miezi 3. Nilijifunza kula upya zile stage za vyakula kwa ajili ya system.
Mm.
Lakini vile vile kutembea nilijifunza. Kwa hiyo nikaendelea na maisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba aliniponya na hilo ni kweli, walivyofungua tumbo appendix ilikuwa imeungua kabisa, na walikuta utumbo umejikusanya pamoja kwa kuifunika ile sumu isiweze kusambaa mwilini, na wanasema ingesambaa labda ningekuwa sipo.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu vile vile na mababa zetu wa kiroho, kwa sababu nilipata huduma ya sakramenti ya wagonjwa na ya kitubio kutoka kwa paroko wetu wakati ule akiwa ni Father Josephat Mbaga, alikuwa ndio paroko wakati huo Segerea.
Mm.
Kwa aliweza kunipa hiyo huduma nikiwa hapa Tabata General Hospital, lakini vile vile nikiwa hospitali ya Aga Khan. Kwa hiyo kulikuwa na sintofahamu kwenye familia kwa sababu walikuwa wanajua huyu mtu anaondoka.
Mm.
Na unajua hizi huduma ukishaanza kuitiwa padri na nini. Lakini nilikuwa na utulivu mkubwa hicho kipindi.
Mm.
Nilikuwa na utulivu mkubwa na nilikuwa bado namtumainia Mungu sana, nikiamini kwamba kwa Mungu chochote kinawezekana. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinipa uponyaji na naendelea vizuri, huwezi kujua, naendelea na kazi, naendelea na majukumu yote ya familia, naendelea na majukumu ya kikanisa, vyote vinaendelea, tunamshukuru Mungu.
Pole sana.
Nashukuru Mungu.
Mama, hili wewe ulilipokea kwa namna gani?
Ya, kwa kweli ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwa sababu mwenzangu mimi alivyoondoka alienda kama anaenda kazini.
Mm. Mm.
Lakini mwenyewe tu akasema ngoja nikacheki tena afya Aga Khan. Kwa hiyo alipoenda kule ndo wale madokta wenyewe wakamshangaa, umefikaje hapa? Wanamwambia yani hapa hutakiwi kufanya chochote, wewe ni theater.
Mm.
Alienda mwenyewe na dereva, mimi wala sikuwepo. Kwa mimi tu nilipigiwa simu nikaambiwa amepelekwa theater.
Mm.
Kwanza nikawa kama sielewi anaumwa nini tena.
Mm.
Kwa hiyo nilifika hadi pale Aga Khan, na nilipofika nikakuta washamuingiza kule ndani, wakaniambia huwezi kumuona sababu ameshaingia huko ndani, hamna mtu anaruhusiwa. Wewe kaa umsubiri nje.
Mm.
Kwa kipindi kile kwa kweli ilikuwa ni ngumu kuanza kuulizia madokta, unapiga huku unapiga kwa ndugu. Lakini namshukuru Mungu, kwa najitahidi kukusali pale. Namshukuru Mungu alitoka salama. Ingawa ilichukua muda lakini alitoka salama. Kwa wakati ule lakini ilikuwa ngumu.
Na ulikuwa umeshaanza kupata picha ya kuishi kama mama na baba peke yako ukibeba majukumu ya baba?
Kwa kweli wakati ule ni mchanganyiko wa mawazo, kwa hiyo yani unakuwa haujaanza kufikia huko.
Mm. Mm.
Unajitahidi kusali kumuombea apone kwanza.
Mm. Mm. Nyinyi mmekutana na changamoto kadhaa. Mimi nilibahatika kusikia kipindi fulani mmeibiwa, mlipata ajali wakati mnatoka Bukoba, gari lilipinduka kabisa na mmenusurika. Mnafikiri nyinyi ni miongoni mwa watu wenye bahati pamoja na yote hayo ambayo mmepitia katika maisha?
Mi labda kwa kusema hilo, saa nyingine Mungu anapenda kujionyesha kwenye maisha yetu kwa vitu vinavyoonekana.
Mm.
Ile ajali haikuwa nzuri sababu ilikuwa tunatoka kwenye msiba Bukoba wa baba mkwe wangu.
Mm.
Mama alikuwa amebaki nikiwa mimi na watoto na wengine kwenye gari. Kwa hiyo ile gari wakati inapinduka mpaka tunatoka salama, nafikiri Mungu alitaka kujidhihirisha kwamba niko na nyinyi. Na niseme ukweli, wakati tunatoka Bukoba kwanza tulipita Radio Mbiu pale Bukoba, tukasalimiana na tuliingia studio. Nafikiri kuna recording nilifanya pale.
Lakini na kwenye redio tulikuwa tunasikiliza vitu vya kanisa, nafikiri kama ni redio na nyimbo zilikuwa ni za dini hivyo, na watoto walikuwa wamerelax tu wakiendelea na tuko kwenye gari tumetulia. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha ghafla, lakini Mungu alitutoa wote salama.
Mm.
Kwa kupinduka vile gari ambayo iliharibika kwa staili ile, naweza nikasema ilikuwa ni Mungu amejaribu kutuonyesha au kutudhihirisha kwamba bado nawapa nafasi.
Mm.
Sasa unapokuwa yanatokea majanga makubwa kama hilo umeliona la sumu na hili la ajali, alafu unaona umetoka salama. Mimi upande wangu mlango ulisagika wote na vile vioo, lakini sikuumia kokote, sikupata alama yoyote.
Mm.
Naweza nikasema kwamba niliona kweli ni Mungu ametuepusha, lakini imezidi kuniimarisha kiimani.
Mm.
Sababu kuna wengine wanashtuka tu kwenye ajali anakufa, hajaguswa na kitu.
Mm.
Au mwingine ajali ndogo unakuta amejigonga amepasuka. Kwa hiyo watoto waliumia tu kidogo, tukakimbia hospitali, lakini tulipata huduma, tulipata msaada na kila kitu kilienda vizuri, na tukaweza kupata alternative ya usafiri, tukarudi salama, tukarejea Dar es Salaam na gari ikaweza kuletwa kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hizi changamoto zilituimarisha zaidi katika maisha yetu kwenye kumtegemea Mungu kuliko kumtegemea binadamu. Ndio.
Inasemekana nyinyi yale ambayo mmepitia, changamoto za hapa na pale, haya pia yakiwemo, ndiyo ambayo yamewasogeza karibu na Mungu. Huenda msingekutana na changamoto hizo, mngekuwa na maisha mengine tofauti kutokana na position ambazo mko nazo katika taasisi zenu.
Kuna watu wananitania hivyo, wao wananiambia Gordon, inawezekana umeshaishi sana maisha mazuri, sasa hivi sisi unatupoteza tu yani.
Mm.
Okay, sawa, mimi ni mkurugenzi kwenye kampuni yetu, mkurugenzi wa fedha, lakini na kwenye bodi. Lakini napenda kuishi maisha ya kawaida kabisa.
Mm.
Ndio nafikiri nilivyoumbwa ni hivyo. Sipendi maisha ya kujikweza na maisha ya kibinafsi. Sijaumbwa hivyo.
Mm.
Na kile chochote nilichonacho mimi huwa najiona saa nyingine sio cha kwangu.
Mm.
Mungu inawezekana amenibariki vile kusudi nifanye kitu chake au nifanye jukumu ambalo liko mbele yetu, na especially ni hayo. Ndio maana Fred, unaweza ukaona kuna kipindi nilivyoona tumepewa masafa hata Radio Maria kwamba ya kuextend kwenye vituo vingi vya redio kwenye majimbo mengi.
Mm.
Kuna kipindi niliona upungufu wa magari, nilikuwa niko tayari hata kutoa gari langu wakati mimi sina gari lingine la kutembelea. Na niliona ni kawaida, naweza nikaenda ofisini naita Uber au Bolt au nikapanda na daladala au saa nyingine nikaenda kanisani na bajaji au na miguu.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa najionea ni sawa, haijalishi nafasi yangu ofisini, kwa sababu mwisho wa siku sote tuko sawa.
Mm. Mm.
Na mimi naamini katika kutoa ndio baraka zaidi kuliko ubinafsi kujirundukia mwenyewe. Kwa hiyo ndio ambacho nakiamini mimi. Kwa hiyo hizo changamoto mimi naweza nikasema toka niko mdogo ni mtu ambaye nimependa hivyo, lakini vimeniimarisha zaidi. Yaani haya matukio yamezidi kutuimarisha zaidi. Ndio.
Mwenyekiti wa UKWAKATA parokiani kwangu Segerea.
Mm.
Lakini mimi kama ni kuanza utume wa kwaya nilianza mwaka 87 nikiwa Sinza, na nilikuwa naimbia kwaya ya Mnika mpaka mwaka 90.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kupenda kuwa karibu na kanisa na kujiimarisha ni toka enzi.
Mm.
Sio kwamba labda baada ya kupata shida fulani sasa ndio umeanza kuingia kwenye mambo fulani, hapana. Kwa hiyo hivyo vimetokea, lakini inawezekana vimetuimarisha, ila tayari tulikuwa kwenye moyo huo wa kupenda kutumikia kanisa.
Mm. Niwapongeze pia kwa hilo.
Namshukuru Mungu.
Mnazungumziaje kuhusu suala la wazazi kuwachagulia watoto vitu vya kufanya siku za usoni? Kwa mfano, bwana wewe inabidi uwe daktari, wewe inabidi uwe injinia, wewe inabidi uwe mtu fulani, lakini mtoto anasema labda mimi natamani niwe padri, mimi natamani kuwa sister. Tumeona mfano Faith yupo kwenye kwaya huko na nini, tayari mmeshaanza kumtengenezea mazingira. Mnazungumziaje kwa wazazi ambao wanawawekea mipaka vijana ama watoto wao katika kuchagua baadhi ya vitu?
Mimi nachoweza kusema, wazazi jukumu letu kubwa ni kuwashauri watoto.
Mm.
Lakini sio kuwalazimisha kile ambacho tunataka sisi, kama wao tunahisi kwamba ana wito mwingine.
Mm. Mm.
Au labda mzazi utasimama pale unapoona kile anachokichagua mtoto kwenye kijamii
Mm.
akikubaliki, au resources au tunasema mahitaji ya kuweza kukipata labda kiko nje ya uwezo wenu nyinyi wazazi, na hakuna njia nyingine ya nyinyi wazazi kuweza kukifanikisha kile.
Mm. Mm.
Aidha kinaweza kusababisha basi yote ya familia yakawa kwa ajili ya mtoto huyu mmoja, wakati inakuwa sasa ni ubinafsi huo, unaweza nikaita ni ubinafsi. Ni kama yule mtoto aliyetaka mali kwa baba yake kusudi aondoke ajitegemee.
Mm.
Sasa unakuta wewe resource ulionayo ni kwa ajili ya familia nzima, labda anachokihitaji huyu mtoto kinaweza kusababisha wengine wote basi wafe njaa kwa ajili ya kumfanikisha huyo. Sasa ni busara na nafikiri kuwa wazazi kuwa wawazi kwa watoto, kuwaambia kile ambacho kinawezekana, kile ambacho hakiwezekani kwa upande wa familia, zeni na mtoto naye awe ni msikivu na awe mnyenyekevu, kwa sababu watoto wengi watasema mimi nilitaka hiki, mzazi amenikatalia.
Ndio.
Lakini umechunguza kwa nini mzazi amekataa? Nafikiri hilo ndo swali langu la kwanza. Je, na mazungumzo yalikuwa yako wazi kusudi mtoto atambue kwa nini labda wazazi wangu wako tofauti na hili.
Mm.
Kingine ni maturity ya watoto. Unamwangalia mtoto anachokitaka, je, kinawezekana kwa wakati huu au mpaka kisubiri kwanza wakati mwingine. Lakini ninachosema jukumu kubwa la mzazi ni kumshauri mtoto vizuri.
Mm.
Lakini ukiona mtoto anakuambia kitu ambacho kinaweza kumtumbukiza kwenye shimo mbele na unaona ni bado ni utoto amekiongea kwa sababu hajakomaa vizuri, una sababu ya kuendelea kumcancel au kumshauri au kamwelekeza kwa watu ambao nao wengine watamshauri vizuri na kumpa taarifa pana zaidi kuliko kile.
Mm.
Unajua watoto wanafikiri teknolojia.
Mm.
Sisi mazingira tuliokulia, tumekulia kwenye mazingira tofauti na watoto wetu. Unakuta tulikuwa tunajihusisha na kazi, huwa na challenge watoto. Unakuta huko nyumbani bado labda umechelewa kuamka.
Mm.
Kuna kazi nyingi za kufanya.
Mm.
So kila kazi labda afanye dada nyumbani, au sio kila kazi afanye mlinzi ambaye labda analinda pale nyumbani.
Mm. Mm.
Hata mtoto unaweza ukajiongeza ukafanya. Na katika kufanya hizi kazi, au baba anaenda shamba na mtoto ameenda shamba, kwa hiyo unakuta na interest nyingine zitaibuka hapo katika kujitambua zaidi. Lakini sasa watoto wengi wanataka kukaa kwenye kompyuta. Yeye anahisi kila kitu ni digital tu, yani ni teknolojia, hakuna maisha mengine.
Mm.
Unanielewa hapo? Kwa hiyo tuna jukumu la kuwashauri, lakini vile vile tuwasikilize na tuwaambie uwezo wetu unaishia wapi. Nafikiri hicho cha msingi.
Mm.
Labda mama.
Ya, kwa kuongezea labda kwenye swala la wito, wazazi kama mtoto ana wito wa kuingia kwenye utawa au usista au kama ni upadre, wasiwe wanawazuia.
Mm.
Nadhani wazazi wengi wanazuia kwa kisingizio labda na watoto wachache, kwamba akienda huko sasa sisi ukoo wetu ndio unaisha, au nikiwa na shida nitaenda wapi, maana nitapata wapi msaada.
Mm.
Lakini tambue Mungu ndo anayekuinulia watu kukusaidia kwa wakati gani. Yaani kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo unaweza ukadhani labda ni asipoenda kwenye wito akiwa mlei wa kawaida ndo atakusaidia sana au atakufaa sana.
Mm.
Anaweza akawa huko na ikawa ni shida mpaka ukafa na pressure kwa sababu ya kesi zake.
Mm.
Na anaweza akawa na wito ukawa na amani kabisa. Kwa hiyo wazazi wasikose ile imani kwamba nikiwa na watoto wachache basi akienda kwenye wito fulani mimi huko maisha yangu yatakuwa sio mazuri. Mungu mwenyewe ndo anayechagua maisha yako yatakuwaje, wala sio huyo mtoto. Unaweza hata ukasomesha sana lakini wala asije kukusaidia kama unavyofikiria.
Ndio.
Mm. Na kabla hatujaondoka katika eneo hilo, miaka ya nyuma kulikuwa na mapadri wengi sana sio wengi kupitiliza, lakini tulikuwa tunaona kwenye misa zile za daraja takatifu ya upadri, unaona mashemasi 8, parokia nyingine 10, nyingine 12, majimbo ya Bukoba. Hili sio vitu vigeni na Moshi. Hata Dar es Salaam miaka kadhaa nyuma, unaona 7, 8, namba hiyo. Lakini siku hizi idadi kama inazidi kupungua. Mnahisi labda kwenye familia kuna sehemu kuna mkwamo ama tunafeli wapi?
Tunafeli kwa sababu mimi familia yangu tuko watoto 15 kwa mzee.
Mm.
Mzee Rwenyagira.
Mm.
Na nikiangalia familia za zamani, wamama wengi unakuta na watoto 7, 9 na wengine zaidi ya 10.
Mm. Mm.
Sasa hivi kizazi chetu ukiwa na watoto watatu umejitahidi. Ukiwa na watoto watatu kama hapa umejitahidi, lakini kumbe hawatoshi.
Mm.
Kumbe hawatoshi. Kwa hiyo hii ya kuzaa watoto wachache unakuta sasa na wenyewe watoto wachache wanataka kulelewa kama mayai.
Mm. Mm.
Unataka huyu mtoto awe labda professional kama ya kwako, anataka niwe kama baba, niwe kama mama, niwe kama nani. Kwa hiyo unajikuta watoto hakuna wa kwenda kwenye wito mbalimbali.
Mm.
Wengine kutokana na changamoto za madawa hayo ya uzazi wa mpango na nini, wanakosa watoto kabisa wakiingia kwenye ndoa sababu tayari wameshajiasili.
Mm.
Wengine kwa sababu ya kusoma sana na wametumia hayo madawa, mwingine anaamua kuishi single, aolewi.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku hizi kuna single parent nao wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo unakuta sasa kweli kile kizazi cha kwenda kwenye njia ya utawa kinapungua.
Mm.
Mtu ana mtoto mmoja tu anamlea kama yai, ni ngumu sana kumwachia kwenda kwenye utawa, au watoto wako wawili.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli tuna changamoto, tunabidi tubadilike kama Wakatoliki, tutambue hilo kwa sababu tunazidi kumezwa.
Mm.
Tunazidi kumezwa. Labda niseme kwamba hata ukiangalia huko nchi za Afrika Kaskazini, zamani zilikuwa na Wakristo wengi, sasa hivi zimeshamezwa, hawapo.
Mm.
Lakini hata katika maisha na nafasi za kijamii nyingi tumezarau, lakini unakuta kweli tunazidi kupotea.
Mm.
Kwa hiyo ni kusudi tuweze kuwa na impact kwenye jamii na kuweza kuwa na wito na wito wengi wa utawa na mapadri, inabidi tuwe na watoto wa kutosha. Hilo hatuna jinsi, yani tukubali kwamba tumekwama hapo na tunatakiwa tujikwamue kutoka hapo.
Mhm.
Ndio.
Tumezungumza mambo mengi leo, mmetushirikisha mengi mazuri, yametufundisha na kutujenga. Mnafikiri labda kuna lipi ambalo mngetamani kutushirikisha na mimi sijawauliza?
Mimi ambacho nataka kusema ni kwamba maisha ya ndoa kwanza ni kusikilizana.
Mm.
Saa ingine sisi wa baba tuna majibu kabla hata hujasikiliza vizuri.
Mm.
Kumbe mama anataka kwanza umsikilize.
Ndio.
Akianza kuongea wewe unajua labda hapa hela tu inataka kutoka, kwa hiyo unaanza kuwahi kujibu. Hilo ni tatizo letu la wababa. Yaani kwa hiyo kingine ni ile hofu ya kuona kwamba labda mwenzangu atahisi kama na mdharau.
Mm.
Wenzetu sio rahisi kubeba kila kitu. Kwa hiyo saa ingine unaogopa asione kwamba labda umemdharau au umecrash mawazo yake na nini. Kwa hiyo unakuta kidogo inapunguza ile kasi ya mawasiliano kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo mimi nahisi kwanza kusikiliza, lakini kuwepo na mawasiliano sahihi katika familia.
Mm.
Na nafikiri vikiwepo hivyo basi na kila mtu akajenga au akasimamia lile jukumu lake la kindoa, kwamba mwanamke aweze kumtii mume wake na mwanaume ampende mke wake. Kupenda ni neno zito, lina mambo mengi zaidi, lakini ni pamoja na wajibu, kwa sababu tunasema haki na wajibu.
Mm.
Kile wanachokitaka basi na wao watimize wajibu wao, na sisi wana wa baba kile tunachopenda tufanyiwe basi, lakini na sisi tutimize wajibu wetu. Ndio hicho, ndio.
Ya, mi nachoweza kusema pia kwa wamama huku ndani ya ndoa, tuwe tunaangalia ni kitu gani tukiongee kwa wenzetu kwa wakati gani. Tuwasome wenzetu na tujue tunaongea nao vipi.
Mm.
Kuna inawezekana kitu kikawa kizuri, lakini kwa jinsi ulivyokiongea unaweza usipate yale uliyoyaomba kutokana na jinsi ulivyokiongea. Kwa hiyo tuangalie hali za wenzetu kwamba wako katika hali gani. Kama unaona sasa hivi hawezi kukielewa, basi subiri hata kama ni kesho. Na hauhitaji ile kuongea sana ili mwenzio akuelewe. Kama unaona hakuelewi, tafuta wakati mwingine mkae vizuri, muongee, uangalie na sehemu gani ya kuongea, muwe kwenye utulivu, na isiwe kuna vitu vingine sio vya kuongea mbele za watoto, mbele za wageni, vingine mtaenda kuongea faragha.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri basi na wamama wakaangalia ni wakati gani, ni nini Saa ingine hata kama kitu hujakipenda lakini unaangalia jinsi ya kuendana nacho. Sio lazima kile unachokitaka tu ndio kiwe hivyo hivyo, kikiwa vingine basi ni vurugu. Ni hayo.
Mimi ni washukuru sana. Niwashukuru sana kwa muda wenu na kutushirikisha safari yenu ya wito kule mlipoanzia mpaka leo hii ambapo mpo mna sherekea miaka 19 ya ndoa. Miaka 19 ya ndoa si michache, si michache.
Ndio.
Ama hakika mnahitaji pongezi sana kwa hapa ambapo mmefika, na tunazidi kuwaombea mfike mbali zaidi, walau basi mpate kuja kushuhudia na wajukuu zenu.
Asante sana. Na sisi tunashukuru, karibu sana.
Nazungumza nanyi katika kipindi hiki cha Safari ya Wito. Nina imani tutakuja kukutana siku nyingine katika mambo mengine ya kiutume.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Karibu.
Na mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Safari ya Wito, na hapa ndio tumefikia tamati kwa siku hii ya leo. Nimebahatika kuwa na familia ya Bwana na Bibi Gordon Lunyagira ambao wametushirikisha kwa kina juu ya safari yao ya wito kuanzia kule ambapo wametoka mpaka hapa ambapo wamefika siku hii ya leo. Miaka 13 ya uchumba ukijumlisha miaka 19 ya ndoa, ama hakika walikuwa wana kila sababu ya kutushirikisha safari hii ya wito, na nina imani ya kwamba si tu kwa vijana, hata wale ambao umri umeshasogea na hawajafanya maamuzi, huenda siku hii ya leo watakuwa wamepata darasa ama kujifunza chochote kitu na kuamua kufanya maamuzi ya hatma ya maisha yao. Niseme asante sana kwao, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umetupa nafasi ya kututazama. Unaonesha ni kwa namna gani ambavyo umetuthamini na umetupatia muda wako hata kuwa nasi katika kipindi hiki cha Safari ya Wito. Kwa niaba ya crew nzima ambayo imehakikisha matangazo haya na kufikia hapo ulipo, niseme asante sana kwake Daniel Anthony Lingwentu, lakini pia Eric Pasco Jr., mimi ambaye niko hapa, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili. Ninasema asante kwa kuipenda, kuichagua, kuisikiliza, kuiombea, lakini hata kuwezesha utume huu wa Radio Maria Tanzania, sauti hii ya Kikristo ipate kuwafikia walio wengi. Mwisho wa kipindi hiki cha Safari ya Wito ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kipindi kijacho nitakuwa na nani? Kutoka wapi? Endelea kutufuatilia. Asante sana, uwe na wakati mwema. Dio e amor. Kwa heri.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.